Habari za wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, niko na Anastasia Exavery, mchekeshaji au mwigizaji maarufu wa tamthilia za kuchekesha. Habari EBITOKE?
Salama taspota.
Taspota.
Watanisamee leo sijapaka mafuta.
Hivi yale mafuta yanamaanisha nini?
Yale mafuta ni character ambayo mimi natakiwa niwe nayo kwa ajili ya kuweka utofauti kwa upande wangu mimi na komedi yangu nayoifanya.
Kwa hiyo hiyo karakta unayoizungumzia ilikuwa ni lazima upake mafuta vile na wanja.
From the start nilianza na mafuta na wanja, kwa ni lazima niendeleze kwa sababu watu wanaenjoy wakiona mafuta, lakini bahati mbaya leo naona aibu sijapaka mafuta, ndio maana nimevaa miwani ili hata nikiangalia kamera nisifumbe macho.
Lakini unakunaga hata kwenye sherehe nyingi ambazo labda mnaalikwa au sehemu yoyote ambayo yani ina mkusanyiko wa watu, unaweza ukawa umevaa umependeza, lakini yale mafuta ukayaweka. Hivi huwezi siku kama kwenye sherehe kama hizo ukayafuta kwa sababu unaenda kwenye vitu fulani muhimu?
Unajua ni kutokana na sherehe ambayo nimealikwa. Labda kama nimealikwa niende labda nikafanye show au ni wanasemaje? Yaani kuwa mgeni mwalikwa kwenye hiyo shughuli, tofauti na sherehe zingine zile za kuletewa kadi, hawezi wakasema wanakulipa na nini. Mtu akinilipa ina maana kwamba anataka muone EBITOKE, si ndio? Kwa lazima niende vile ambavyo anatarajia kuniona. Lakini nikiwa naenda kwenye kama labda uzinduzi au party na maisha mengine ya kawaida, nakuwaga tu smart, napaka makeup, na look like princess.
EBITOKE bwana, watu wengi wanasema sasa hivi umebadilika, umekuwa na ngozi nyororo, wengine wanasema umekuwa mweupe tofauti na mwanzo. Labda unatumia nini? Ni kweli unatumia kamkorogo?
Excuse me madam, mimi situmiagi mikorogo. Kwanza sio kwamba nimebadilika bwana. Haya ni maisha ya kawaida tu. Mimi hebu niangalie. Niangalie vidole vyangu. Situmii mkorogo, mimi napaka mafuta ya kawaida tena ya nazi, sikia. Tunasikia nazi hiyo. Tena parachuti.
Kwa hiyo nazi ndio inakufanya unakuwa hivyo.
Inanifanya tu nakuwa hivyo sometime maybe napaka scrub, scrub. Inaitwa scrub, sije scrub. Unajua bana haya mambo tuwachege tu wazungu. Basi.
Lakini kingine pia kuna utofauti mkubwa sana wa EBITOKE yule wa mwanzo na sasa hivi kwa muonekano, kwa mavazi. Sasa sijajua kwamba mavazi hayo ulikuwa unavaa toka zamani au ulivyoanza kidogo ku EBITOKE yule EBITOKE huyu ukabadilika kiujumla, maana naona mabega wazi nini.
Hamna, sio kubadilika. Angalia sehemu na yenyewe tuliopo basi. Wewe unataka mimi nikavae nini? Nikavae kanzu limefanyaje wakati niko ufukweni jamani? Ningekuwa kanisani ungenikuta nimefunika mpaka vidole. Lakini niko baharini hapa. Najiachia kwa upepo kanipulize kidogo. Alafu pia hamna utofauti. Watu wanashindwa kutofautisha kwamba mimi na maisha yangu private. Tukiacha maisha ya kazi. Wasitegemee pote wataniona kule, mwishowe nikose mchumba jamani, kisa natembea nimepaka mafuta.
Unasema ukose mchumba, kwani hauna mchumba?
Hiyo swali hamna. Siwezi kulijibu, achana nalo tuliruke.
Mbona kuna tetesi kwamba hivi karibuni ulitaka kuposwa na mzungu,
Ni kweli. Ndio.
ikawaje?
Sitaki kuelezea sana kilichotokea.
Lakini yupo au ameshaondoka?
Yupo hapa hapa. Alikuwa amesafiri ila karudi.
Inamaanisha yupo kwenye mahusiano yenu au mahusiano yalishavunjika?
Hilo nalo ni la private bana, achana nalo.
Haya, lakini kutokana na lafuzi yako unayoongea, wewe kweli ni Muhaya au ni mtu wa kabila gani?
Mimi ni Mkerewe, lakini nimezaliwaga kule Bukoba. Ila asili yangu kabisa ni Mkerewe.
Na ilikuwaje sasa basi na ukaona kwamba uigize hiyo sauti, au ilikuwaje ukaingia kwenye uigizaji na ukawa umeibeba hiyo sauti ukaitumia na ikakutambulisha mpaka leo kama EBITOKE?
Ni experience pia ya sauti, I mean, ya mazingira ambayo niliotoka. Sio rahisi mtu tu ambaye hata hajakaa huko atoke hapa aongee sijui Kihaya, sio rahisi kwa watu wengine mpaka uwe ume experience.
Kwa hiyo mimi japokuwa nitoka nyumbani nikiwa mdogo sana, lakini angalau kule nyumbani kwetu wanaongea Vihaya sana. Sisi wote tunaongea Vihaya japokuwa sisi ni Wakerewe. Kwa hiyo nilitokaga kule na karafuzi kadogo tu. Lakini baadaye kujulikanika na nikajua kwamba mimi natakiwa nifanye hivi, kwa hiyo ikabidi nikazie sana.
Unasema umetoka nyumbani ukiwa mdogo, ulitoka nyumbani ukaja huku, ulikuja kufanya nini? Ulikuja kuigiza moja kwa moja?
Nilikuja kupambania kile ninachokipenda mimi. Sikutaka tu nibweteke bweteke.
Kwa hiyo ulikuja direct ukapata nafasi ya kuigiza au ulihangaika hapa na pale mpaka ukafikia kile ambacho unachokitaka?
Lazima uhangaike kwa sababu nafasi huwezi kuamka leo au safiri kutoka hapo ukapate nafasi, hamna. Lazima uhangaike kwanza, ukutane na baadhi ya changamoto ambazo zitakupa akili ya kuendelea kuipigania kile ambacho unakipenda. Siku zote ukiwa na lengo, yani hata kama unapitia changamoto ipi, haijalishi yani. Wewe utaishi kwa furaha na utaendelea kupigania ndoto zako. Haijalishi itachukua muda gani, ni wewe juhudi zako ambazo utakazoziweka kwenye kile unachokihitaji kukifanya kwenye maisha yako.
Changamoto gani ambazo unasema kwamba ulikutana nazo mpaka ukafikia malengo ambayo unayataka, yani kwa maana ukatimiza ndoto yako ya EBITOKE ulivyo sasa?
Changamoto mbalimbali nilifanya mama ntilie, niliuza baa, nilifanyaje pia, nilikuwa naingia nagonga mageti ya watu, nilikuwa nafua ili mradi nipate hela tu ile ya kunikizi, ya kunipeleka kila siku kwenye mazoezi na kuishi maisha yangu mengine.
Katika unapoongelea kuhusu kazi ya baa, hebu niambie nini ulikutana nao katika kazi hiyo?
Ile kazi ni ngumu sana ila inatakiwa akili. Uzuri wangu mimi nilikuwa siifanyi kwa sababu nataka. Nilikuwa naifanya kwa sababu kuna kitu nakitaka ili niweze kujikimu kutokana na maisha ambayo niliokuwa nayo kwa kipindi hicho, nilikuwa sina jinsi.
Na ulikuwa unalipwa shilingi ngapi
Hela ndogo tu. Nilikuwa nalipwa 40,000 kwa mwezi.
kwa mwezi? Na kwa sababu uliniambia ulikuwa mdogo ulivyotoka kijijini, kwa hiyo ina maana hata ulipokuwa ukifanya hiyo kazi ya baa bado ulikuwa ni msichana mdogo. Ulikuwa unaweza kumudu vipi? Kwa sababu sehemu nyingine lazima ufunge saa 7, saa 6.
Udogo haujalishi. Nilikuwa natumia akili zangu tu. Akili yani kila kitu na mwongozo. Basi, lakini udogo haujalishi. Haijalishi ukiwa uwe mdogo gani, ila ukiwa na lengo na kitu unataka kukipambania, hautajijaji ulivyo.
Na kuhusu unasema pia ulikuwa unagonga mageti ya watu na kufua nguo. Labda kwenye kufua ulikuwa napo unalipwa shilingi ngapi? Lakini pia ni changamoto gani ulikutana nazo ndani ya hiyo kazi ya kugonga na kupewa nguo za watu ili ufue upate chochote?
Sometime unagonga unaweza umewahi saa 12. Kong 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 kong. Hauwezi ukafunguliwa mpaka yani unajikuta saa 12 mpaka saa 4 umekaa tu unasubiri. Kwa sababu si umeambiwa arudi kesho. Unasubiri ili nigonge nifunguliwe. Kwa hiyo nilikuwa nakutana na changamoto sometime, lakini nilikuwa nikipewa nguo unafua unakutana na kahela humo kama Mungu tu akachomoa. Alafu unalipwa 5,000 ukarudisha wakati unalipwa 5,000.
Ulikuwa ukarudishi?
Nguo zinakuwa nyingi kiasi unalipwa 5,000. Basi maisha yanaendelea.
Kipindi ambacho ulirudi nyumbani, maana unasema ulikaa baada ya miaka 6 ndio ukarudi nyumbani. Lakini nilikuwa naona kwenye ka video fulani kafupi uliweka kwenye mtandao wako wa kijamii wa Instagram ukionyesha, yani ikionyesha familia nzima inalia, wewe unalia, mama analia, baba, yani ikawa kama sasa sio furaha bali ilikuwa tena kama ni kuna majonzi. Ilikuwa ni nini? Kwani na maana ulivyoondoka hukuwa unawasiliana nao kwa barua au kwa simu?
Sitaki kuongea mambo ya nyumbani.
Kwa nini EBITOKE? Ha? Okay, pole basi. Okay, sasa kwa sababu ulirudi nyumbani na sasa hivi umerudi tena kupiga kazi, labda mawasiliano hapa kawaida au umeamua kufanya nini ili sasa usirudi tena nyumbani kukatokea majonzi, kulia nini?
Sitaki kuongea maisha ya nyumbani kwetu.
Okay, basi tuendelee sasa na maisha mengine ya uigizaji. Nataka nijue sasa kupitia jina lako la EBITOKE mpaka sasa hivi ulipo, nini umejijengea nini au una matarajio gani mengine ya kuweza kulifanya jina lako liendelee kukua siku hadi siku? Pole.
Nimekuwa speechless hata sielewi. Lakini tangu nimeenda nyumbani kuchukua baraka za mamangu, nimerudi hapa pia nimekumbana na changamoto mbili tatu. Lakini namshukuru Mungu kanipa akili kubwa sana, nimezivuka na mpaka sasa hivi naendelea kufanya kile ambacho nahitajika nifanye. Matarajio yangu ni makubwa. Mimi waga hata nikikaa mwenyewe siwazagi matarajio ya hapa. Mimi napenda kuwaza mbele sana. Kwa hata kama maybe nimepambania kitu sijakipata kwa wakati huo, siwezi kukata tamaa. Nataka nipate kikubwa. Kwa hiyo kama ukitaka kupata kikubwa zaidi lazima uwe mvumilivu kwanza, si ndio? Unajua kuna watu mabinti wengi, mimi hapa nimeangalia Dar es Salaam. Nimeona experience za mabinti kama mimi. Mabinti hapa wengi hawawezi kutumia akili kwa sababu hawajaeleweshwa. Hamna mtu ambaye amewaelimisha kupitia malengo yao. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka, niko kwenye process, nataka nisimame niwaelimishe mabinti. Hata kama hajasoma anaweza akawa huyu, sana sana kwa mabinti kwa sababu mimi nime experience. Labda unasema leo natoka maybe mi sometime waga nakaa tu nasema leo naenda club. Naenda. Mimi naendaga sana club kwa ajili ya nini? Unikuti nalewa tena naenda mtu tofauti. Nikifika pale naangalia. Nakaa pembeni naangalia. Naangalia baadhi ya watu. Mabinti naona pale na vitu wanavyovifanya. Licha ya club naendaga mazingira mengi ili kutafuta wale mabinti niwaone. Umeelewa? Hata siku nikisimama niwe na ile experience ya kuona wao wanapitia changamoto zipi na zipi. Si ndio? Kwa hiyo niko kwenye hiyo process kwanza, nataka nielimishe mabinti.
Kwa sababu ulisema kwamba ulitoka mdogo, inamaanisha pia katika kusoma, na maana ulisoma kwa shida au kuendelea mbele kama walivyo watu wengine. Lakini ukiongea unaweka Kiingereza, unaweka hivi, yani uko vizuri. Sasa sijui ulivyokuja Dar es Salaam uliamua kwenda kujifunza au baada ya mafanikio ukaona urudi shule na ujifunze kuongea lugha ya Kiingereza?
Siwezi kurudi shule. Mimi nitoka nyumbani kwetu hata sijui kusema how are you. Nimeanza darasa la saba, lakini mimi ni yule mtu nikipenda kitu lazima nikijue. Kwa hiyo kilichonifanya nijue Kiingereza kwanza pia nakipenda, si ndio? Alafu nataka kujifunza. Nilivyokuwa nakifanya kazi za ndani, kuna wale watoto wanaongeaga Kiingereza. Hao nao pia walinisaidia. Unakuta mtoto anakupenda masaa yote anakuongelesha Kiingereza. Kilinisaidia pia kuangalia movies za Kiingereza, tamthilia, kusikiliza music. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinanifanyaga napata confidence pia kukutana na watu mbalimbali. Alafu baada ya kujua mimi nikikutanaga na wazungu tu kazi yangu ndio hiyo. Kwa hiyo najikuta naongea ili ni experience. Umeelewa eh? Alafu napenda nikikaa washikaji zangu wengi wanaongea Kiingereza mara nyingi. Kwa hiyo na wenyewe pia wananifanya nizoee.
Sasa hivi umezoea, sio kwamba ni shule.
Sio sana lakini nimejaribu. Japokuwa kuna siku kuna mwalimu mmoja anaitwa Mr. English amewahi kunifundisha baadhi kama wiki moja tu, mambo mengi nilikuwa nayo, kwa hiyo nilikuwa si concentrate sana. Lakini baadaye nilijiendeleza mwenyewe.
Baada ya changamoto nyingi za hapa na pale, kuhangaika hivi na hivi kutafuta maisha, je, sasa EBITOKE kama EBITOKE umepiga hatua gani? Kwa maana kwamba una fanikio gani, lakini pia labda kuna kitu fulani ulikuwa yani labda umekiplani kukifanya, labda ulishafanya, yani katika moja ya ndoto zako kuna vitu ambavyo ulikuwa unataka kufanya, labda kuna viwili umeshavitimiza au vitatu.
Private sasa hivi za maisha yangu sitaki kuziongelea sana. Kwa Sababu nakumbuka kuna kipindi ambacho niliongeleaga sina nyumba sina gari. Hiyo vitu vimekuja kuniaffect sasa hivi. Kwa hiyo mimi sasa hivi vitu vyangu kwa kweli nafanya kimya kimya. Hata kwenye mtandao wangu siku hizi maisha yangu mimi siwezi kuonyesha hata kidogo. Kwa hiyo yani hizo ni private zangu. Basi.
Na sasa hivi unaishi na nani? Peke yako?
Naishi mwenyewe nimepanga.
Ndio hivyo unasema mzungu amekukimbia.
Hajanikimbia. Hatujaelewana tu kidogo. Tunajua wale wakiwa hivi ni hivi, akimfanya hivi basi.
Kumbe kuna kona
Mistake tu kidogo niliteleza.
Asante mpenzi wa Global TV Online, tulikuwa na EBITOKE, ametueleza mambo mingi, ametueleza changamoto za maisha. Nafikiri tumeweza kumjua kiundani au tumeweza kuona ni yapi aliyapitia. Tukiwa hapa Maia Beach, Michamvi Chamvi, visiwani Zanzibar, mimi na EBITOKE tunakwambia bye.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.